Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Mafarisayo baadhi na baadhi ya waandishi walikuwa wamefika kutoka Yerusalemu, wamekusanyika kwake Yesu. Waliona kwamba baadhi ya wafuasi wake walikuwa wakila mikate kwa mikono najisi, yaani pasipo kutawadha. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote walishika sana desturi ya wazee wao, wala hawakula kitu kabla ya kunawa mkono. Tena wakitoka sokoni hawali kitu isipokuwa wametawadha kwanza. Kuna pia desturi nyingine walizozipokea toka zamani, kama kuosha vikombe na sufuria na sahani za shaba. Kwa hiyo Mafarisayo na waandishi walimuuliza, mbona wafuasi wako hawajali desturi walizopokea kwa wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akajibu, enyi wanafiki nyinyi, aliwataja Isaya katika uaguzi wake alipoandika, watu hawa huheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami, waniabudu bure. Mafundisho wanayoyafundisha ni amri za kibinadamu tu. Amri ya Mungu mwaiacha, mkaishikilia mapokeo ya wanadamu. Akawaita watu tena akawaambia, nisikieni enyi nyote na eleweni. Hakuna kitu kinachomwagia mtu kutoka nje kinachoweza kumnajisi, bali vitu vitokavyo mtu vyamtia najisi. Kwa maana kutoka ndani ya watu, kutoka mioyoni mwao, kutoka mawazo mabaya, usherati, wizi, uuaji, uzinzi, choyo, ukorofi, hila, ufisadi, wivu, matusi, kiburi, upumbavu. Maovu haya yote yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Injili ya Bwana.
Sifa